Inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati najifunza somo hili nilijifunza kama aina mbili za imani ambazo zinafanana. Aina mbili ya imani ambazo zinafanana. Imani ya kwanza mimi nimeita imani ya Kristo, kwamba wewe ulipoamini kwamba Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulipokea imani ya Kristo tukakuita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo sio dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani. Haleluya. Haleluya. Haleluya jamani. Sijui kama mnanielewa. Ukristo ni imani. Kwa hiyo imani ya kwanza ni imani ya Kristo. Hiyo inakufanya uwe kiumbe kipya, uwe mtu mpya, mwenye mtazamo mpya, mwenye maisha mapya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya pili nikaita imani katika Kristo. Imani ya kwanza nimesema imani ya Kristo. Imani ya pili imani katika Kristo. Utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Imani katika Kristo haiwezi kutokea bila mtu kuwa na imani ya kwanza ambayo tumesema ni imani ya Kristo. Haleluya. Au kwa lugha nyepesi, kumwamini Kristo. Imani katika Kristo ni imani ambayo Mkristo anakuwa nayo katika maisha yake yote dhidi ya mambo yote anayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wawili waliomwamini Kristo wanaweza wakatofautiana viwango vyao vya imani katika Kristo. Kama unanielewa. Sio nielewa jamani? Yaani wewe kuwa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu unaweza usivifanye kwa sababu bado hujampa nafasi ya yeye kuwa kufanya. Bado imani yako haijakuwa katika yeye juu ya ile jambo. Ndio maana nimesema imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani unapokutana na ugonjwa, una imani gani katika Kristo juu ya ugonjwa? Simuogopa? Tumeokoka wote. Tuna imani gani? Kila mtu utakuta ana aina fulani ya imani au ana aina fulani ya imani katika jambo analokutana nalo tofauti na mtu mwingine. Haleluya. Kwa imani naizungumzia leo, sizungumzii imani ya kwanza. Wote hapa tumeshaokoka, tumemwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Fine. Tunaingia kwenye aina nyingine ambayo katika Kristo, ile ambayo inatufanya tuweze kuishi siku zote na kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka na mstari wa 4, mistari miwili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza alafu tunaingia mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 4 anasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anayeamini Yesu ni Kristo. Haleluya. Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Baba Yesu, sawa? Kwa Yesu litakuwa jina kama jina. Sawa? Haleluya. Ila kitakachokufanya uzaliwe na Mungu ni kumfanya Yesu awe Kristo. Haleluya. Kristo sio jina, Kristo ni cheo cha nafasi ya utendaji ambayo Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Kwamba kinachotufanya sisi tuokoke sio kwa sababu tumwamini Yesu tu, ila tumemfanya huyo Yesu tuliyemwamini awe Kristo. Kristo ni mpakwa mafuta au Masihi, mtu aliyekuwa assigned, aliyewekwa wakfu kufanya kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya sisi kumwamini huyo Yesu kuwa Kristo, kumwamini Yesu kuwa Kristo, kwamba huyo Kristo ndiye anayeweza kutuokoa, na sisi tukazaliwa mara ya pili na Mungu. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 4 anasema hivi, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda, na huko ndiko Kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kushinda kwa aina nyingine yoyote ambako tunaweza tukakutegemea au tunaweza tukakuzungumzia kama hatujawa na imani katika Kristo. Haleluya. Haleluya.